Kwanza ile tuangusha ni Ibenge. Ibenge hatujajua kwamba kuna mazungumzo au hakuna mazungumzo.
Mazungumzo gani?
Haiwezekani watu wa kikosi cha pili wamechezeshwa jana.
Kikosi cha pili?
Ya, nikuitabia wachezaji ambao kipindi cha pili walikuwa wachezi first 11. Kipindi cha pili wani watu ambao kwa wachezi first 11 ya timu yake Ibenge jana wamecheza wa kipindi wa ambao wanakaa bench. Mfano mchezaji yule kutoka Burundi anaanza kipindi cha pili, jana kaanza. Hayo ukiangalia yule beki wa upande wa kushoto naye kwa mechi zingine
Anaanza bench kwa mazoea yako ulivyomuona.
Haanzaki kwenye mechi kubwa ambazo zinahitaji matokeo.
Kasuga.
Yaani maana yake ni kwamba hivi, ngoja kwambie.
Meja.
Subiri, mchungaji ushaongea, yani umeongea alafu usikiliza.
Mechi ya jana inavyoonekana ilikuwa na mazungumzo. Mechi ya jana ilikuwa na mazungumzo. Wamecheza chini ya kiwango. Sio
Umesikia? Sisi kwetu mtaani.
Mtaningolea mic sasa.
Elila itonejua sisi sio ile.
Haya, Meja.
Watu kama sisi tunaita mazombi. Umeelewa? Hawa tunaitwa mazombi kwa sababu kwa umri aliokuwa nao na status ambazo ya uchungaji na anavyovizungumza wala make sense. Alichokizungumza yeye ni kwamba Yanga hawezi kwenda kupata ushindi kule kwa sababu hawezi kumfunga Ibenge. Swala la kupanga kikosi alimpanga nani, hiyo sio kazi yake. Umeelewa?
Bado ni Al
Yaani kwa kifupi haihitajiki wala umuulize swali lingine. Kwa sababu mwisho wa siku alichokizungumza hakijatokea hivyo. Sasa unamuuliza swali la nini? Kwa sababu anachotuletea sasa anatuletea mambo ya kizombi zombi. Yaani mtaani tunaita hawa mazombi.
Kizombi zombi.
Yaani huyu na mwenzie Jof Master mazombi kwa sababu wanapendaga kuahidi vitu ambavyo hawaviwezi. Kwa sababu huwezi kuja hapo kusema tunashinda tatu alafu ushindi tatu.
Na unajua kwa nini leo Jeff Master hajaja wala hajapiga simu?
Hawa ni mazombi. Jeff Master zombi, mchungaji zombi.
Alisema Yanga akishinda mbili atanunua supu ya kipindi.
Hili supu.
Hawajashinda mbili, kapotea Jeff Master.
Umesikia? Mimi naungana na Meja na nimkumbushe mchungaji. Mchungaji sio mtu wa mpira, anapenda kuropoka.
Mike, Mike hiyo.
Umeongea zamu yao. Kwa nini nakwambia hivyo? Anasema Simba ndo klabu ambayo imemfunga Mwarabu nje, au sio?
Msije mkagawana mshahara wangu.
Sisi tumemfunga Club Africain. Ilikuwa ni wapi? Tanzania ile? Kwao.
Kwao.
Kwenye finali USM Alger anapigwa kidude.
Usma.
Ilikuwa ni wapi?
Algeria.
Finali, kumbuka finali ilikuwa ni wapi? Lakini sasa huyu kumbukumbu ana na anavyozalilika anapata, yani mwanae sasa hivi anakaa kwenye video anamuona babake kila kukicha. Tulia basi.
Jamani, taratibu.
Kila kukicha yeye anaahidi vitu, anawekewa risiti. Mchungaji, wewe baki katika ushabiki, baki katika kuwapa moyo wa nani timu yako. Lakini kwenye masuala ya mpira hii iwe mara ya kwanza na iwe mara ya mwisho. Usipende kuahidi vitu ambavyo huvielewi. Yaani kama una swala la mpira, mimi nataka nifungue nani Meja na chuo chake, lakini mimi nataka nifungue tuition kwa watu ambao waelewi mpira. Tuanze kusoma logic ya mpira, basic ya mpira.
Unafungua tuition?
Yes, nataka nifungue tuition ndogo ambayo mchungaji nikimpiga msasa kesho na kesho kutwa akija hapa ataongea masuala ya mpira. Huwezi kusema eti Yanga Bye bye.
Bye bye.
Akashinda, unakuja hapa useme bwana okay, Yanga ameshinda kwa uwezo wao, mechi ilikuwa ni moja, mechi ilikuwa ni ngumu sana. Sawa. Unakuja kusema Ibenge kapanga sui nani kampanga nani, mambo ambayo ya kimpira.
Bana, hizi ilikuwa ni receipt na matukio. Mulham Okwi, yuko hapa ndani.
Kasuga kidogo, Kasuga kidogo hapo. Kidogo Kasuga. Kidogo Kasuga kidogo. Tuweke mambo sawa. Kilichotokea jana kwa sisi watu wa mpira ni kwamba Ibenge kuna mazungumzo yaliendelea na Yanga. Haiwezekani akachezesha timu kama ile.
Tutakuchukua.
Mimi nakwambia ukweli.
Tutakuchukua. Uende ukaelezee vizuri.
Mimi nakwambia sio kweli. Kwa sababu sio kiwango kile tunachokijua sisi.
Bana, tunakuja kuanza na Simba kwa kutazama kile ambacho kimepatikana hapo jana. Mulha yupo pamoja na mchungaji. Baada ya hapo itakuwa ni Young Africans ambapo kwao.